Kwa jina naitwa Mhandisi Patrick Dismas Nzamba, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama Shinyanga ama KASHUWASA. Sisi kama KASHUWASA tunao wajibu wa kuwapa huduma wateja wetu ambao ni Mamlaka ya Maji ya Shinyanga ambayo inaitwa SHUWASA, lakini pia Mamlaka ya Maji ya Mji wa Kahama ambayo inaitwa KUWASA. Sisi ni wazalishaji wa ujumla na maji haya huwa tunazalisha kutoka katika chanzo chetu cha Ziwa Victoria ambacho kinaitwa Ihelele. Chanzo hiki kiko wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza na ndicho hasa chanzo kinachotumika kusambaza maji katika maeneo haya ya Shinyanga pamoja na Kahama, lakini vile vile vijijini kwa wenzetu wa RUWASA katika mkoa wetu wa Shinyanga. Hali kadhalika tuna mikoa mingine pia tunawapa huduma hii ya maji ikiwemo Tabora, pia sehemu ya Singida, Iramba, lakini vile vile sehemu ya Geita Nyang'hwale na sehemu ya Simiyu pia tunawapa huduma hii.
Kimetokea nini? Tope limetokana na nini?
Asante ndugu mtangazaji, kufuatia mvua nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha baada ya wenzetu wa hali ya hewa kutoa utabiri kwamba katika kipindi hiki tunategemea kuwa na mvua za El Nino, mvua katika eneo letu la chanzo zimekuwa ni nyingi sana, na hii kupelekea kuwa na mafuriko ya mvua. Lakini mvua hizi zinapokuwa zikinyesha zinatibua maji kwa kuzingatia kuwa chanzo chetu kiko kwenye mkondo wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo kuna mito ambayo inakuwa ikiingiza maji yaliyochafuka sana kutoka kwenye mashamba ya wananchi, lakini hali kadhalika kwenye maeneo mengine ya barabara ambayo hii inachafua maji ya chanzo chetu cha Ziwa Victoria. Kwa sasa uchafuzi huo ni mkubwa sana kiasi kwamba kumekuwa na ongezeko la tope jingi kwenye eneo letu la chanzo, lakini na uchafu mwingine ambao unakujana na maji hayo. Sisi kama KASHUWASA tumefanya jukumu la msingi kwanza kuangalia ni kwa kiasi gani ambavyo tunaweza tukatibu maji hayo, ambao mpaka sasa tunaendelea na utafiti wa kubaini ni aina gani ya mchanganyiko wa dawa zinazoweza kusaidia kutuamisha tope kwa haraka ili tope hilo liweze kuondoka na hatimaye tuweze kuzalisha maji kwa wingi. Kwa sasa tunaendelea na uzalishaji ya nusu ya uwezo wa mtambo uliopo, lakini tutajitahidi katika kipindi cha muda mfupi tuweze kurekebisha tatizo hiyo au changamoto iliyopo.
Okay. Nini sasa maelekezo ya mkoa ni kwamba mrejeshe maji na mtoe tangazo la kwamba kutakuwa na mgao. Mnafanya jitihada gani za makusudi kuhakikisha kwamba maji yanaanza kutoka?
Kwanza sisi kama KASHUWASA tumewashirikisha wenzetu ambao tunawapa huduma ya maji ikiwemo SHUWASA pamoja na KUWASA. Kwa upande wa Kahama au KUWASA, wao hawana chanzo mbadala cha huduma ya maji safi. Kwa hiyo wao wanategemea 100% kutoka kwetu KASHUWASA. Kwa hiyo hawa tumelenga kuwapa kipaumbele katika kuhakikisha wanapata huduma hii ya maji safi kama ambavyo vile vile kikao kimeelekeza. Lakini hali kadhalika kwa wenzetu wa Shinyanga mjini au SHUWASA ambao wanatoa huduma pia nao tutakuwa tukiendelea kuwapatia wakati tukiendelea kufanya jitihada za kuongeza uzalishaji. Aidha, tumewaomba wenzetu waweze kutumia vile vile chanzo chao ambacho walicho nacho katika kuhakikisha wanasaidiana na sisi katika kuhakikisha mgao wa maji unaondoka kwenye eneo hili tulilopo.
Okay. Maanake ni baada ya muda gani mtakuwa tayari uhakika wa maji umepatikana?
Hivi ninavyozungumza tuko katika utaratibu wa kwenda kule kwenye chanzo kwa sababu tulikuwa tuna hitilafu pia vile vile ya umeme. Nguzo kwenye eneo lile la chanzo ziliweza kuanguka tangu jana. Wenzetu wa TANESCO wamekuwa wakifanya jitihada kurudisha nguzo hizo ili huduma ya nishati ya umeme iweze kuwafikia wananchi na sisi ambao tuko kule kwenye chanzo chetu cha Ihelele. Tunategemea nishati hiyo itakaporejea haraka sana tutaendelea na uzalishaji na maji haya tumelenga kwanza kuelekeza moja kwa moja kwa wenzetu wa Kahama ili angalau kwanza na wenyewe waanze kupata. Lakini kadri masaa atakapokuwa yanaongezeka tutajitahidi kuongeza uzalishaji ili kwa maeneo haya ya Shinyanga pia na wenyewe waweze kupata maji safi.
Okay. Mbunge wa jimbo la Ushetu alisema mchakato wa kupeleka maji Ziwa Victoria kule Ushetu ni kama haueleweki hivi. Nyinyi mmelibebaje hili na rasmi mmekamilisha usanifu na lini mchakato wa swala la kuweka mikakati ya kupeleka maji Ushetu mnafanya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli wenzetu wa Ushetu wana uhitaji mkubwa sana wa maji na vile vile maji pekee ambayo kwa sasa inaonekana inaweza kuwasaidia ni ya chanzo cha Ziwa Victoria. Sisi kama KASHUWASA tumefanya jitihada kwa kushirikiana na wenzetu wa RUWASA mkoa wa Shinyanga kwa kuunda timu mahususi ambayo iliweza kusanifu na kukadiria gharama za utekelezaji wa mradi huo. Gharama hizi Zinatakiwa kimsingi ziwasilishwe katika wizara yetu ya maji ili kuweza kuombewa kibali na kupata fedha. Hadi sasa tumekwisha wasilisha makadirio hayo Wizara ya Maji, na tunategemea muda si mrefu wizara itaridhia na itatoa kibali ili tuweze kuendelea na shughuli zingine za ujenzi wa mradi huo.